Lulu FM, rafiki wako wa dhati, awamu ni ile ya pili. It's Bible study time rafiki, na siku leo tutakuwa tunaangalia swala zima na nambari za kiroho, uelewa wa nambari za kiroho. Nilikuwa nimekuuliza ni nambari gani ambayo unaizingatia sana na unauelewa nayo ya kiroho. Ni nambari gani ambayo unaizingatia sana na unauelewa nayo uelewa wa kiroho. Ndio swala tutakuwa tunaliangazia rafiki ndani ya studio, na tuko naye Bishop ambaye atakuwa anaweza kwenda kutusaidia ni katika uchanganuzi wa swala hili zima. So uko pale, cha kufanya rafiki ni kutegea, lakini pia iwapo utakuwa uko na swali, uko na changizo, nafasi itakuwa ipo wazi kwa 0727 500 511, ikiwa ndo nambari ya rafa, pamoja na WhatsApp 0727 499 744. Pale kwenye sauti pia utakuwa unaweza kwenda kusema nasi. Lakini kwanza Bishop aweza kwenda kujitambulisha, kisha baada ya hapo tutakuwa tunaweza kwenda kuanza mazungumzo yetu rasmi. Kwako Bishop, tukujue. Karibu.
Amen.
Yes.
Amen. Jina langu naitwa John Leiyo, askofu wa kanisa la New Covenant. Ni mwanzilishi wa huduma hii, niko hapa Malindi Serena Kisumu Ndogo. Nashukuru familia ya Lulu kwa sababu hii ni mara yangu ya 4 sasa kuwa hapa nikileta subject mbalimbali.
Ndio.
Kwa hivyo nawasalimu wasikilizaji wetu popote pale waliko. Tuwe tayari katika somo hili, tutaongea machache leo. Naamini hili somo ni ndefu ile dada yangu Masi amesema hapa, tutatafuta muda vizuri tuendeleze kwa sababu ni ndefu sana. Kwa hivyo nawasalimu nyote na tuko tayari tuendelee.
Okay, asante sana.
Amen.
Ni Bishop rafiki ndani ya studio, anajulikana kama Bishop John, tayari ndani ya studio ni kwa ajili ya kuweza kwenda kuchanganua swala hili, uelewa wa nambari za kiroho. Uje wewe ni nambari gani ya kiroho ambayo unakuwa unaifahamu na unaizingatia sana? Kuna rafiki akawa aliweza kwenda kuuliza swali hapa ambalo tutakuwa tunaweza kwenda kuanza nalo siku hii ya leo. Aliweza kwenda kuuliza swali na akasema, naomba kuweza kwenda kuelewa ni nini siri yake. Anasema, je, aliniandikia siri sirini. Je, ni siri gani iliyofichwa hapa? Help me please. Nuhu alitengeneza safina kwa muda wa miaka 40. Mvua ya gharika ilinyesha kwa muda wa siku 40. Waisraeli walikaa utumwani kwa miaka 40. Yesu alifunga kwa siku 40. Siku za mwizi ni 40, though that is not biblical, lakini alikuwa anajaribu tu kuzungumzia nambari 40.
Yeah.
Siku za mwizi ni 40. Mtoto hunyolewa nywele baada ya siku 40. Kumsahau marehemu utasikia pia ni baada ya siku 40. Je, kuna siri gani kwenye nambari ya 40? Naomba mnipe jibu kwa maana nimelifikiria sana. So labda pale Bishop tutakuwa tunaweza kwenda kuanza na nambari 40. Wamombo wanasema kwamba significance yake ni nini, na pia inakuwa ina originate kutoka wapi?
Yeah.
Labda tutakuwa tunaanzia hapo. Karibu.
Asante sana.
Naam.
Mimi nimejiandaa na nitajibu hilo swali la nambari 40, japo kuwa nilikuwa nimeziorodhesha kwa sababu nilijua ni namba ambayo ni rahisi watu kuliuliza.
Okay.
Hapa nimekuandalia, tutaongea namba 3, namba 7, namba 12, 14 na hiyo 40.
Okay. Okay.
Kisha baadaye tutarudi katika namba 1 mpaka 11 tumalizie, kwa sababu hizo namba pia zina kazi katika maisha ya mwanadamu.
Okay.
Lakini sana sana katika watu wa kanisa nitawasaidia pia baadaye waelewe kwamba inategemea na mtu mwenyewe kwa nini unataka kutumia hiyo namba, kwa sababu lazima uwe na revelation ya kiungu kuhusu hiyo namba.
Ndio.
Makanisani sijawahi sikia sana wachungaji tukifunza kanisa kuhusu the importance of the number.
Nambari. Yes.
Tutasubiriki labda siku kama ya matukio yenyewe, labda tarehe kama ya 7 imelenga Jumapili, mchungaji mmoja akipata revelation anaweza kusema leo ni tarehe 7, na labda aje na revelation ya na hiyo namba 7, then aachilie kwa washirika hiyo roho ya namba 7, kile kimebebwa na hiyo namba 7, anaweza akaachilia kwa roho za watu, na yeyote atakayeamini kulingana vile ina support ya kibibilia anapata hizo baraka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini pia katika masuala haya namba hizi zilitumika kwa wakati huo na kuna zingine ziliisha, hazina maana kwetu tena hata kwa sasa.
Okay.
Kwa hivyo hata ukijaribu kutaka kuitumia iliisha huko kwa mwenye alikuwa ameitumia na hakuna tena, haina kazi tena kwetu.
Ameitumia. Ndio.
Lakini sio yote, kuna zile ambazo tunaweza tukaziamini tunapoitumia na ikatusaidia.
Okay.
Tutaongea namba 3 tukielekeza mambo ya mfungo ili watu wasifunge wakufe.
Okay.
Kuna umuhimu ya kutumia namba 3 katika kufunga na namba 7 katika kuongea ile perfection, na tutaongea namba 40 lakini katika eneo mbalimbali, kwa sababu wale waliotumia hizo namba 40s walitumia kila mtu tofauti kwa njia yake mwenyewe, na kulingana vile tutaangalia message ya hiyo 40 days kwa mtu binafsi binafsi.
Katika kufunga. Ndio. Okay.
Yes.
So kwa swali la huyu rafiki, labda hii kabla tujaenda kwa hizi nambari ambazo ulikuwa umetutayarishia, labda tukianza na huyu 40. Je, hii nambari 40 ina umuhimu gani ama inatumika vipi katika maisha yangu kama Mkristo?
Yes. Mimi naomba nina elimu ya namba 40 kuhusiana na wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaan.
Ndio.
Hili swala la miaka 40 jangwani, namba ya kwanza haikuwa mapenzi ya Mungu wa spend 40 years jangwani.
Yes.
Lakini kwa sababu ya roho ngumu katika maisha yao, Mungu akaamua. In fact Biblia imesema, yeah, asante. The Bible says ilikuwa inawagharimu siku 11 kutoka Misri kwenda Kanaan. 11 days peke yake.
Only.
Yes, only. Lakini kwa sababu ya ugumu ya mioyo yao, kutokuwa na moyo wa kumwamini Mungu, Mungu akasema, akaamua kuwapeleka katika shule. Tunasemanga hizo miaka ni miaka ya shule ya Mungu, huwezi kuepuka, ili ukomazwe, ili siku nyingine unapopewa vitu vya Mungu uweze kuvitunza vizuri.
Okay.
Kwa hivyo waligagaizwa pale. Ukisoma kitabu cha Deuteronomy namba 1 pale 6 anasema Mungu anawaambia imetosha vile mumeuzunguka mlima huu, imetosha vile mmezunguka mlima huu. Kwa hivyo endeni katika njia hii. Mungu akawapatia plans vile wataenda.
Wataenda.
Kwa hivyo katika hii namba tunaona ya kwamba kwanza hawa Waisraeli kile kiliwafanya watumie hii 40 years ni ile roho ya kutomwamini Mungu peke yake.
Yes. Okay.
Yeah.
So na tukikuja kwa Kristo kufunga siku 40 mchana na usiku, je, labda inakuwa na impact yoyote pia ambayo tunaweza kwenda kuchukua, ama kuna swala tunaweza kwenda kuchukua kutoka siku hizi 40 ambazo Kristo aliweza kwenda kuzitumia na labda zikawa kwa manufaa kwetu sisi kama Wakristo?
Biblia haiko wazi kuhusu vile Yesu ametumia 40 days.
Okay.
Hakuna maelezo. Na mimi kama mchungaji siwezi kupoteza Wakristo kujaribu kumwambia mtu ama kumodify Biblia kuongea kitu ambacho hakuna.
Ndio. Hakuna, yes.
Itakuwa anafanya dhambi. Kwa hivyo tunasoma kitabu cha Matthew number 4:1, anasema ni Roho alimwambia Yesu aende nyikani.
Ndio. Yes.
Sijajua wale tunaendaga maombi nani ametuambia. Kwa sababu kufunga ndio silaha ya kwanza na ya mwisho ya Mkristo.
Ndio.
Hatufungi ovyo ovyo. Na wala kanisani hatuambii watu wafunge bila sababu.
Yes.
Ni lazima pawe na sababu maalum tena nyeti sana ambayo imetusumbua, ambayo haitoki. Tumeomba maombi ya kawaida, maombi ya morning glory, maombi ya mkesha, lakini hiyo kitu kwa pale.
Yes.
So kufunga ni silaha, ni kama ile bomb kubwa nuclear tunaitumanga wakati tumefika mwisho.
Yes. Tumefika mwisho, yes.
Exactly. Kwa hivyo Yesu alipofunga 40 days, Biblia haijaituelezea kwa nini alifunga 40 days na kwa nini pia ama sisi wa Kristo tumuige tufunge 40 days. In fact wewe ukifunga 40 days na kuhakikishia kwa hii media tutakufa. Hiyo mtu anayenisikiza, ukifunga 40 days saa hii utakufa.
Yes.
Maana sisi si Mungu. Yesu alikuwa Mungu 100% na alikuwa mwanadamu 100%.
Ndio.
Kwa hivyo inaaminika Yesu alispend time na Mungu kwa mlima, alifunga na kuomba, na message ni kwamba awezeshwe kufanya huduma duniani ya kuokoa mwanadamu.
Ndio.
Na kila alikuwa anachoomba ni hiyo, tunajua tu. Aliomba awezeshwe kufanya huduma yake hapa duniani.
Ndio. Yes.
Lakini hakuna mahali Yesu ametuambia kama Wakristo, mnapoenda kufunga, fungeni siku 40.
Ndio.
Mimi nimesoma vitabu vingi, nimewakuta amepanda na mitume mlimani kwenda tu kuomba maombi ya mkesha.
Yes. Ndio.
In the book of John number 6:12.
Yes.
Yesu akamwambia hamkuweza hata kuomba lisali moja, walilala.
Walilala. Yes.
Kwa hivyo kiwango ya Mkristo kudumu katika maombi at least 1 hour inamtosha.
Ndio.
Kwa hivyo tukija katika fasting hiyo ya 40 days, hatuna elimu zaidi ya kile nimesema kufika hapa. Ukijaribu kufunga 40 days utakufa, inakuramba.
Kinakuramba. Okay, rafiki. Ndio kwanza tumeanza mazungumzo. Je, wewe kama Mkristo ni nambari gani ya kiroho ambayo huizingatia sana na huwa unaiamini sana ni katika masuala yako ya kiroho? 0727500511 nambari ya rafa, pamoja na WhatsApp 0727999744. Zungumza. Dakika rafiki zinakuwa ni 29 baada ya mwendo wa saa 5 saa za Afrika ya Mashariki. Awamu ni ile ya pili ambapo ni Bible Study na tuna mazungumzo hapa kuhusiana na uelewa wa nambari za kiroho. Kwa tumeweza kwenda kuanza na nambari 40, kwa tumeweza kwenda kuangalia sababu ya wana Misri, Waisraeli, samahani, not wana wa Misri, Wanaisraeli kukaa utumwani kwa miaka 40, kuzunguka jangwani kwa miaka 40. Lakini pia tutakuwa tunaangalia sasa hivi ujenzi wa safina.
Tumezungumzia ile gharika, lakini pia kuna ujenzi wa safina by Nuhu ambao pia nao ulichukua miaka 40.
40. Yes.
Yes. So pale napo tunazungumza vipi, Bishop?
Kwanza nataka turekebishe swali la ndugu yetu ambalo nimesikia umelirudia. Wana wa Israeli Misri hawakukaa miaka 40.
Okay.
Wamekaa miaka 430. Hiyo ni mateso.
Ndio.
Lakini hii safari yao ya kutoka Misri ndio miaka 40 jangwani, ambao ni wachache tu waliweza kufika Kanaani.
Ndio miaka 40. Yes.
Joshua na Kalebu na wachache wa 40 years pia.
Yes.
Hii 40 na mambo yake sana. So tukirudi kwa Nuhu, nimetoa mstari ambao ningependa tusomee wapendwa.
Yes.
Itakuwa very important kwa sababu tumesema Nuhu kwa nini amekawia sana kujenga 40 years safina.
Yes.
Tukasema ni Mungu alikuwa anatoa nafasi ya watu watubu waingie kwa safina.
Ndio.
Kuna grace ya repentance ilikuwa pale. Kwa hivyo Nuhu alikuwa na kazi mbili, ya kujenga na ya kuhubiria watu wakuje kwa safina, maana Mungu anaenda kuangamiza nchi kwa ajili ya uovu.
Wakuje kwa Ndio.
Lakini katika injili yote na crusade za Nuhu alimanage tu kuokoa watu 8 tena wa familia yake.
Yes.
Na hapo kuna wachungaji watu tunawatia moyo kwamba ukiwa na washirika watatu wanne, wewe usijali, maana Nuhu amekaa na kanisa hiyo miaka yote akiwa na watu 8 tena wa nyumbani kwake.
Miaka yote. Ndio.
Kwa hivyo wachungaji tujikaze.
Haya.
So nitasoma 1 Peter 3 verse 20, nasema hivi: watu wasioitii hapo zamani, uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja siku za Nuhu, safina ilipokuwa ikitengenezwa, ambao ndani yake wachache, yaani watu 8 waliokoka kwa maji. Kwa hivyo swali la ndugu yetu mwenye aliuliza, tunajibu hivi ya kwamba ilikawia ili Mungu atoe nafasi ya watu kutubu dhambi zao waingie kwa safina, wangekuwa wako safe. Yes.
Nadhani rafiki unakuwa umeweza kwenda kujibika pale. So nambari 40 tutakuwa tunaweza kwenda kuishikilia hapo.
Yes.
Lakini kuna nambari zingine ambazo tumesema tutazizungumzia.
Ndio.
Kuna nambari 12, nambari 3, nambari 24 na 7.
Na 7. Yes.
Je, sasa hivi tutakuwa tunaweza kwenda kuanza na ya karibu zaidi ambayo ni nambari 3.
Exactly.
Tuanze na nambari ya 3. Je, hii nambari 3 ina umuhimu gani katika maisha ya kiroho ya huyu Mkristo?
Number 1, nataka niseme somo la leo ni mtu kuelewa hizi namba za kiroho sana, kwa sababu majina na manamba zinapelekana hivi.
Okay.
Siku moja nikipata nafasi tutakuja tusaidie Wakristo waelewe umuhimu wa majina na hizi numbers zinapelekana hivi.
Ndio. Okay.
Jina sio jina tu, ina maana yake.
Ndio.
Hata katika kuzaliwa, mzaliwa wa kwanza ni number 1, hizo ni numbers mpaka pale mama na baba wamefikisha watoto.
Yes. Okay.
Na tuangalie pia watoto wana benefit vipi hizo namba. Namba yake inaongea nini katika maisha yake?
Maisha yake.
Amekuwa na uwezo kuelewa ili aweze kuclaim baraka iliyobebwa na hiyo namba.
Kana ile nambari.
Kama hajaelewa, sasa hakuna kitu atapata.
Okay.
So ni muhimu.
Sawa sawa. So nambari ya 3.
Tunapogusia jambo la nambari ya 3, ni muhimu watu waelewe hii namba ni ya kibibilia. Jambo muhimu katika hii namba, kibibilia inaongea vitu vitatu. Number 1, divine holiness, inaongea utakatifu ama inaongea ukamilifu.
Ndio. Ndio.
Jambo la pili inaongea completeness. Jambo la tatu perfection, ubora ama ukamilifu. Kwa hivyo mtu ambaye anataka kuclaim hii namba lazima atadwell katika hizi mambo matatu: divine holiness, completeness na perfection.
Ndio. Ndio.
Huyu mtu sasa hata akienda mbele za Mungu, akishajua umuhimu wa hii namba kwamba imebeba hizi vitu, the moment naomba mimi Mungu nitakase, naomba nifanye kamili, basi una claim number 3 ifanye kazi katika maisha yako.
Ndio.
Na naomba niongezee kitu hapa kwa sababu kuna kitu lazima watu waelewe. In angelic number, number 3 stand for true potential, kwa sababu kando na Biblia kueleza umuhimu wa namba 3, even numbers zinasimamia angelic. Kila malaika na namba yake.
Ana namba yake.
Kwa hivyo unapotaja namba 3, kuna malaika pia unamuita aje for your service, because the Bible says malaika huwa ni watumishi wetu sisi.
Okay.
So kwa sababu ukisema namba 3, kwa sababu hatuombi tukisema namba 3 nisaidie, kwa sababu hatuabudu namba 3.
Ndio.
Lakini kuna majina ukitaja, kwa mfano nitumie mfano, watu hawajawahi jua akisema Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, hawajawahi jua hizi ni maagano watu wanazitaja.
Ndio. Ndio. Okay.
Hizo ni majina ya watu, lakini zina maagano makubwa ndani yake.
Maagano makubwa, ndio.
Kwa hivyo kanisani ukienda usemi Baba kwa jina la namba 3 Naomba unibariki, huwezi kutumia.
Ndio.
Lakini ukifunzwa namba 3, kila ukisimama kuomba, kwanza ujue angelic number 3 stand for true potential and harmony. Kwa hivyo unapomzungumzia kuomba hizo perfection. Nimesikia leo asubuhi pia ukisema unatubu mara ngapi? Sisi hatutubu.
Ndio.
Kibiblia sisi hatutubu tena. Wenye wakutubu ni wenye dhambi.
Okay.
Lakini watakatifu waliokoka hatutubu, tunaomba msamaha.
Yes.
Kwa hivyo unapoenda kutumia namba 3 imebeba hiyo divine holiness, completeness na perfection. Hiyo ndio unajua kuhusu namba 3. Namba 3 pia tukiongea katika mambo ya kufunga, fasting in the Bible.
Yes.
Namba 3 imetufundisha sisi kama Mkristo atafunga, funga at least kwa siku 3. Ina umuhimu.
Ndio.
1 Corinthians 7:1 inaongea hata kama ni mume na mke muelewane, usifunge muda mrefu, msimpe shetani nafasi.
Nafasi.
Mfunge kidogo, mrudiane haraka. Ukienda kufunga 7 days, hayo umeolewa, umemfunga mume wako aende nje ama umefunga lazima tuwe na kiasi.
Ndio.
Kwa hivyo lazima tutumie. Esther amefunga 3 days, ameambia wale watu wake Esther 4:16. Tunaenda kufunga siku 3, hakuna kula wala kunywa. Tumuite Mungu tuondolewe roho ya mauti. Nilikwambia kufunga huwa ni silaha ya kwanza na ya mwisho ya Mkristo.
Yes, ndio bomu yetu kubwa.
Hatufungi, ndio bomu yetu kubwa. Hatuitumii hivi hivi. Kwa hivyo kama namba 3, kama Mkristo anataka kujua, tunaitumia sana kwa kufunga, ndio faida yetu.
Ndio.
3 days ya kutulia mbele za Mungu. Naona. Na nilikifunza pia hiyo fast, tutaongea mambo ya yale mambo ustahili kufanya na yale mambo unatakiwa kufanya wakati unafunga. Yes. Kwa hivyo lazima unapotumia namba 3, tumia katika kufunga. 3 days fasting utatumia namba vizuri. Hiyo namba itafanya kazi kwako.
Ndio.
Yes.
Okay, wacha niangalie kidogo rafiki anazungumza vipi hapa. Maanake pia tumeweza kwenda kumuuliza swali ni nambari gani ya kiroho ambayo unaizingatia sana na pia unayo uelewa pale kwenye kurasa ya Facebook na kwa Lulu FM Radio, Instagram na Twitter X @LuluFM Radio. Anasema hello Lulu, changamka, nambari 7 na 12 nategea Lulu nikiwa Matanomane. Hizo ndo nambari nataka kuzifahamu zaidi. Okay, kisha mwingine hapa anakuwa anasema @Baringo Eldamarin nategea, asante. Anasema niko ndani Lulu FM nategea. Praise God Pastor. Naomba kujua hicho kitabu kinachosema vyatosha tulivyozunguka mlima Siari. Tubarikiwe sote. Amina. Ni Wini Mapenzi. Tutakuwa tunakujibu. Philemon Kisanya anasema nipo ndani. Kisha Evelyn Mabonje anasema nambari 3 na 7. Asante man po anasema ndani pia mimi nakuwa nategea niweze kwenda kujifunza. Okay, rafiki pale kwenye rafa 0727 500 511 unazungumza nasi kwenye sauti 0727 499 744. Ni nambari gani ya kiroho ambayo wewe huizingatia na unaufahamu nao pia? Ni nambari gani ya kiroho ambayo wewe huizingatia na pia upo nao ufahamu? Ndio swala tunaliangazia ndani ya studio. So tumeangazia nambari ya 40 sababu ya masuala tofauti tofauti. Tukaweza kwenda kuzungumzia ya Nuhu, tumeweza kwenda kuzungumzia Wanaisraeli wakitafuta kuingia Kanaan kwa miaka 40. Tukaweza kwenda kumzungumzia Yesu Kristo pia akaweza kwenda kufunga kwa siku 40. Tukaweza kwenda pia kuangazia swala gani lingine kwenye 40. Kulikuwa pia kuna swala la wengine kusema swala la mtoto kunyolewa nywele miezi siku 40 na hayo, lakini mchungaji umesema kwamba mengine ina depend na culture.
Yes.
So haiwezi kuapply katika kila maisha ya kila mmoja.
Yeah, it was exactly.
Okay, hello rafiki.
Hello.
Naam.
Hello. Kama
Marhaba.
nani huyu?
Ni Lulu FM rafiki wako wa dhati. Zidi kutegea. We, haya. Anasema Daniel Kombe wa Kolobani nategea. Nataka kujua nambari 4 na 7. Nambari 4 ni nambari ya kiroho kweli? Tumesema nambari 3 na nambari 7. Ama nambari 4 pia nayo iko katika nambari za kiroho.
Yeah, namba 4 inasimamia creation. Inasimamia tu uumbaji.
Uumbaji.
Very simple.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. So tumetoka kuzungumzia nambari ya 3. I think the next number tutakuwa tunaiendea ni nambari ya 7.
Yes. Na naomba tumjibu sister ameomba the book of Deuteronomy number 1:6.
Okay.
Na Deuteronomy number 2:3. Anasema mlivyozunguka mlima huu vyatosha. Geukeni upande wa kaskazini.
Okay.
Deuteronomy 1:6 and Deuteronomy 2:3. Aya, tunapoendelea ni vizuri kama kuna mtu ana swali kule angetaka kuelewa kuhusu hizo namba, tungeweza kupata pia mawaidha ama maoni yake kulingana na kile anaelewa, kwa sababu mimi nataka nikuambie kitu kimoja.
Hizi namba zinatafsiriwa katika eneo mbalimbali. Kile mimi najua kuhusu hizi namba sio hiyo mwingine anajua. Na nataka sasa, sitaki kuvunja watu moyo sana. Sio kila namba tunaiclaim chochote katika Biblia.
Ndio.
Nilitangulia kusema kitu Biblia haijaelezea zaidi. Mkristo ukijaribu kuitafsiri sasa atakuwa unafanya modification ya Biblia.
Yako ikufit wewe mwenyewe.
Ikupatie maana yako mwenyewe.
Ndio.
Kwa hivyo ni vizuri kama tutaongea yale ambayo tumeona imewaandama watakatifu wa zamani, kile walifanyia hizo manamba, itatusaidia pia sisi.
Ndio.
Na unaona hata watu wengi sana hawana elimu sana ya kuhusu hizi vitu. Kwa hivyo tunapoendelea tunataka tuongee namba 7 kama watu wameelewa namba 3.
Ndio.
Lakini before tuende namba 3, Matthew 16:21, Yesu alifufuka siku ya tatu. Kwa hivyo hii pia namba 3 inamaanisha ni siku ya vitu kufufuka katika maisha ya mtu.
Yes, yes.
Unaweza claim vitu vifufuke. Kwa hivyo unaposimama kudai unasema, Mungu, siku ya tatu kama ya namna hii vile ulipofufuka, natangazia vitu vyangu vilivyolala pia vifufuke.
Ndio. Vifuke.
Kwa sababu ni masuala ya kiroho. Inategemea vile unaongelesha.
Ndio.
Maana ndani ya vinywa vyetu sisi tuna uhai wa kuumba vitu.
Yes.
Kwa hivyo ukidirect chochote kwa kinywa chako, unaiumba inakuwa.
Inakuwa.
Kwa hivyo tunapoingia namba 7, ni kibibilia pia inafanana pia na namba 3. Inamaanisha pia mambo matatu: completion, perfection na a day of resting.
Okay.
Kwanza hiyo ndio mimi napenda tuiongee sana, a day of resting, ambapo hiyo hata watakatifu wanaasi. Nashukuru Mungu kwa jamii yetu ya Kiislamu. Ndugu zetu hawa wanaheshimu sana kushika ibada kulingana vile wanafanya ibada zao. Siku ya saba kwa Mkristo tulipewa iwe siku yetu ya kupumzika na kumwabudu Mungu.
Ndio.
Lakini hii siku tunaispoil, haina maana tena kwetu. Maana tunafanya kazi. Na Mungu alisema kama yeye alistarehe mwenyewe hiyo siku ya saba. Hiyo siku ya saba ina maana yoyote atakayoingia kwa hiyo siku hafai kufanya kazi kwa siku ya saba. Tunapoongea kuhusu kalenda ni story ndefu. Tukiuliza leo swali, my sister Umazi, ni siku nani ana siku ya ukweli ya kuabudu katika dunia hii? Vile tunafanya tuna claim, hakuna mtu anajua.
Ndio.
Waislamu wanaabudu Friday, wa Sabato wale wa Jumamosi, na sisi tunaabudu Jumapili, Sunday.
Friday. Jumamosi. Sunday, yes.
Na katika hizo siku kila mtu tunagombanaga, tunaamini hawa wa Jumamosi wanaabudu vibaya, na kuna vile wanaamini pia sisi tunaabudu vibaya.
Vibaya.
Wengine wametuongezea mpaka tunasema tunaabudu Mungu wa jua, Sunday, hiyo ni Jumamosi, Monday, wa Friday pia hatujui.
Monday.
Lakini katika setting za kikalenda, Yesu alipokuja, kalenda zote ziliharibiwa with one book, John 4:26.
Yes. Yes.
Wakati ule mwanamke kwa kisima wanagombana na Yesu, sisi tumeabudu kwa milima ya Yakobo baba yetu alituachia. Yesu akamwambia hatuabudu tena katika hiyo milima, meaning hiyo masinagogi, hiyo muandamo wa sheria, hatuabudu tena huko.
Ndio.
Now we are worshiping God in the spirit.
Ndio. Yes.
Na hiyo watu wengi hawajaingia. Lakini kwa sababu hiyo ni muhimu tuwaambie Wakristo, tuclaim hii siku ya saba ni yetu ya kupumzika, ni siku ya baraka. Hata hiyo siku Mungu amesema in the book of I think ni Mwanzo 20 verses 21.
Ndio. Mwanzo 20.
Verses 21. Ni vizuri kama tungewasomea.
Wacha niweze kwenda kuisoma, nimeshaipata.
Yes, 20:11.
Mwanzo 20:11 inasema, Ibrahimu akasema, kwa sababu naliona yakini hapana hofu ya Mungu mahali hapa, nao wataniua kwa ajili ya mke wangu.
Yes. Pengine nimeandika vibaya.
Okay?
I think ni Kutoka.
Kutoka.
Pengine kama kalamu yangu imeteleza. Can you check that?
Okay, Kutoka 20:11 inasema, maana kwa siku sita.
11. Exactly ndio hiyo.
Okay, maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibariki siku ya Sabato akaitakasa.
Sabato hii sio hii sabato ya Jumamosi. Hapana, ni hiyo siku yenyewe.
Yes.
Mungu alimwambia Musa, nihesabie siku wakati umeona mwezi pale juu. Hiyo siku mtaona mwezi pale kakiwa kadogo, nianze kunihesabia hapo siku saba. Hivyo ndio ilikuwa lugha ya Kibiblia.
Ndio.
Kwa hivyo ukiona mwezi Jumatano, kwamba umeona Jumatano, from that Wednesday nihesabie siku saba.
Yes.
Mahali italand, hata kama ni Wednesday, hiyo ni Sabato, hiyo ndio Sabato.
Hiyo ndo siku ya Sabato. Yes.
Sasa watu wengine hatuna elimu ya hiyo kitu, wanafikiri tu ni kuhesabu kuanzia maana Sunday ni siku ya kwanza ya wiki.
Yes.
According to the book of Luke Namba 24:1. Hiyo siku Yesu akifufuka. Unaona? Kwa hivyo namba 7 ni namba ambayo imebeba completion, ukamilifu, perfection, ukamilifu is a day of resting. God created the earth in the sixth day. Kwa siku ya 7 akapumzika.
Ndio.
Kitu mimi naomba niongee hapo itusaidie. Siku ya 7 Wakristo wajue imebarikiwa. Kwa hivyo unapotumia namba 7 vizuri, kuna baraka za Mungu utaenjoy.
Ndio.
Lakini ukispoil eti huku ni siku ya kwenda kwa ibada kwa mfano. Unatafuna Big G kanisani. Unaenda baharini, kama unachelewesha nafasi ukaangalia mpira wa Chelsea na Arsenal. Ni kama ibada inacheleweshwa. Hiyo siku sio yetu, ni siku ya Mungu. Tuitoe kamili mpaka baadaye. Tumwabudu Mungu. Ni siku ya kutulia. Peleka mke wako baharini na watoto. Nilikusikia umesema hujaenda baharini hivi karibuni. Sasa kama hujaolewa, hauna mtu wa kupeleka. Fanya kazi, siku utaolewa utapelekwa. Watu wataenjoy vizuri, mume achukue familia waende kwa bahari.
Ndio.
Wakatulie kule. Mtumishi wa Mungu Umazi. Siku ya 7 Wakristo wajue ni siku yetu takatifu.
Ndio.
Wasiitumie vibaya. Imebarikiwa, kuna baraka. Atakayoishi kwa hiyo basi amebarikiwa. Yes.
Je, katika swala la kufunga, manake pia kuna watu hufunga kwa siku 7.
Yes.
Ninapofunga katika kwa siku 7 bado ninakuwa katika hiyo line ya kuweza kwenda kuclaim baraka, ama nitakuwa na kusema, manake nikifunga hadi siku ya 7 ni kwamba bado nakuwa nimejifungia kwa okay, sijui tutakuwa tunaweka vipi, lakini kuna hiyo ni kana kwamba nimejipangia mimi yetu, najua hii siku ya 7 nafaa nikuwe nimeweza kwenda kuiachilia.
Yes, naomba nikujibu.
Aha.
Wakristo wengi hatufungi kibibilia. Tunafunga kwa kuiga watu. Kama kwanza mostly sisi pastor. Ukisikia pastor mmoja amefunga 40 days, naona kimbia Katoloni ama Ngomeni huko kwenda kufunga 40 days. Lakini kuna ukweli hapa. Namba 7 unaweza kufunga, lakini mpaka tukushauri.
Okay.
Afya za watu milini hazifanani. Ukifunga siku 7 na hujawahi funga hata siku moja, kuna possibility kuna vitu kwa mwili itajitokeza automatically kusumbue. Kwa hivyo tunashauri watu unapofunga, kwanza jua hali ya mwili wako, afya yako. Ukifunga siku 7, tumia vitu laini, usikule chakula kigumu. Na bado hiyo ni fasting.
Yes.
Kama hiyo ya Danieli alitumia vitu laini laini, kajuice, maji. Lakini kuna vitu vingine vyote utasimamisha katika hiyo hali wakati unafunga.
Ndio.
Kama wewe ni mume, jitenge na mke wako at least. Kwa hiyo siku 7 ni siku ya utakaso na wewe unakuwa na mahusiano na Mungu wako. Basi kuna hiyo namba 7 hizo pia bado zile baraka za kustarehe mbele za Mungu utazienjoy. Kama wewe ni mama pia mwambie mume wako. Siku hizi unajua mtumishi wa Mungu, mapasta tunaingiza hata wanandoa kwa shida. Pasta anapanga program ya kufunga siku 7 kwa sababu ni namba ya nguvu, tunatoa jasho, ni namba ya nguvu.
Ya maombi.
Namba 7 ukifunga utafanya alafu sasa mama akienda nyumbani hawajapanga hiyo program na bwana yake. Ni shida umeleta katika hiyo ndoa.
Tutakuwa tunazungumza bado katika hilo swala la kufunga, lakini katika hii aspect ya kwamba nilikuwa ninatafuta Mungu na nikapata ujumbe wa kwamba I should take a step ya kufunga kwa siku 7.
Tutawasaidia Wakristo kwamba masauti ni mengi yanayoita watu kwa jina la Mungu, lakini mara nyingine si sauti ya Mungu. Na nimesema hivi, Yesu alimsikiza Roho Mtakatifu kiukweli, ampandishe mlimani akafunga, na palikuwa na results.
Ndio.
Hakuna kitu kibaya kuambia mtu Mungu ameniambia niingie maombi ya siku 7 kuombea kitu fulani, alafu ufunge hiyo siku 7 ushuke na ukose hata miaka 3 hiyo kitu hujaona. Hiyo kitu haikuwa ya Mungu. Ni sawa na wale wanasema kama manabii, Mungu ameniambia ni huyu atakuwa kitu fulani na hajakuwa.
Ndio.
Mungu alisema mtu akiwaambia kitu na haijatimia, mimi sikuwa, haikuwa roho yangu exactly.
Haikuwa roho wangu.
Ni sawia na mtu anayekuambia Bwana ameniambia nifunge siku 7. Kwa hivyo mimi naweza kujibu hiyo kwa sasa. Kama ni roho amekuambia ufunge 7 days, wengine 21 days, wengine hiyo 40. Maana hivyo ndivyo siku hizi wanapanga. Wanafunga 3, wanafunga 7, wanafunga 21, 14, wanafunga 21, wanaenda 40.
7.
Unaona? Na kuna wengine humudu katika hekima ya Mungu. Wanafunga hata hiyo 40 days, lakini kiukweli anakula jioni, anakula asubuhi. Tunaita maombi ya kupanda kushuka, ambapo hiyo hautatesa huu mwili, lakini bado pia una mahusiano yako na Mungu.
Yes. Na Mungu.
Unaona? Yes, kwa hivyo huyu anayesema Mungu ameniambia, sijui maana Mungu aongee hivi hivi watu wa Mungu. Na hali hii ya Wakristo tulionao, ulikuwa na watuma waende watubu. Waende tuombe msamaha sana, maana dhambi zimetuzinga kiasi kwamba hata huyo Mungu itambaje akwambie Itakuwa labda una urafiki na yeye mazuri sana. Si mchezo.
Rafiki, zungumza nasi 0727 499 744 pale kwenye sauti 0727 500 511. Laini ya simu ipo wazi. Je, wewe nambari gani ya kiroho ambayo unauelewa nayo na unaizingatia sana? Nambari gani ya kiroho ambayo unauelewa na unaizingatia sana? Tumeweza kwenda kuzungumzia nambari 40 na sasa tuko pale katika nambari ya 7. So nambari ya 7 umesema kwamba inazungumzia ukamilifu, kupumzika,
Ni siku iliyobarikiwa.
Yes.
Yes, alafu number 7 also communicate a sense of fullness or completeness. Number 7 is a number that serves as a bridge or connection between a mortal realm and a high places.
Okay.
Very, very important. Namba 7 hii ina umuhimu katika ulimwengu wa kiroho. Kama mtu ataweza kuitumia na kufanya activities katika hizo siku 7. Inategemea, ni mambo ya imani. You are controlling things katika moyo wako, inakuwa hivyo. Kuna mwingine hata namba 7 amini, hata umwambie, haina kazi kwake. Lakini kwa mwana wa Mungu ambaye ako very keen kusoma Biblia, kuna vitu Roho Mtakatifu atamfunulia kutoka pale. Number 7 it's also a lucky number. Mtoto aliyezaliwa na ako namba 7, huyo mtoto huwa ana possibility ya kuwa tajiri kwa haraka sana bila kung'ang'ana. Yes.
Hey, mimi nilizaliwa namba ngapi? Mimi nambari yangu sijui tutasemaje, lakini tutakuja kuizungumzia. So rafiki, nadhani umeweza kwenda kupata taswira kamili ya nambari hizi, lakini cha msingi zaidi umesema kwamba inategemea na imani ya mtu.
Ni ya mtu.
So imani yangu itadetermine kama hii nambari na baraka yake iliyobeba itafanya kazi kwangu.
Yes. Ukiamini inafanya kazi kwako. Yes, maana si kila mtu anaamini hizi namba. Na ndio maana wachungaji wengi makanisani hawafundishi hizi vitu kwa sababu pia wao hawana elimu hata ama elimu ya kutosha kuendelea.
Hawana imani nazo.
Mimi nasikia wanasubiriki tu ikiland on the particular day like Sunday. Tarehe 14 leo labda apate ufunuo, tarehe 7 leo apate ufunuo, tarehe 1 leo apate ufunuo, ataongea hapo. Lakini eti mtu aandae sermon kanisani aje afunze kanisa eti leo tunaongea kuhusu numbers, ni kama ndoto, asifundishwi, na ni mambo muhimu sana. One day tutakuja tuongee the difference between ndoto, ufunuo na maono, mambo matatu katika maisha ya mwanadamu, ataelewa.
Ndoto, ufunuo na maono.
Maono tutakuja kuzungumza, ndio tutaweka category ya huyo anayekwambia naenda kufunga, Mungu akaniambia. Tutakuja kudefine hiyo kitu katika ndoto, ufunuo, maono.
Tuna mambo mengi ya kuzungumza jamani, naona muda umeisha pale, lakini nambari ambayo tumebakia nayo ni nambari 12.
Yes. 12 ambayo ni fupi, nitaweza gusia nikisema zamani za Agano la Kale, hii inaongea kazi ya mapriest peke yake, the numbers of the priest, utumishi ni namba ya ukamilifu.
Okay.
Kwa hivyo nataka niseme namba 12 imebeba nguvu, imebeba utawala, ni namba ya ukamilisho. Pia inabeba God's power and authority.
Okay.
Yes.
So mimi kuamini nambari 12 naweza kuiamini na kuiclaim ni kwa ajili ya mamlaka fulani.
Umeingia katika, yes, katika maisha yako kwamba I have power and authority.
Yes.
Mungu wa umoja wa namba 12 anafanya kazi katika maisha yako. Unatumia na nimesema utataja namba, but ukisema Mungu naomba nguvu, kuna vile umerelate na hiyo namba 12.
Okay.
Mungu naomba utawala, mahali nimefanya kazi nikatawale pale, because vitu vinatawaliwa.
Ndio.
Kama utawali hakuna kitu unafanya, utatawaliwa.
Okay, labda niweze kwenda kuuliza swali ili kuweka boundary ya kuepuka labda mtu kufanya kana kwamba hizi nambari ni miungu midogo, manake pia kuna hiyo athari ambayo iko pale.
Yes.
Kuna huu labda anaweza kwenda kuzishikilia, sasa mimi kuanzia leo nikiomba hii namba 3, Mungu ulisema kwamba ni nambari yangu. As in, ile kana kwamba sasa tunaanza kuziabudu hizi numbers. Where do we draw the line?
I think this inafaa kuwa personal issues katika Ukristo, si kitu ya kuhubiri ili ilete utaharuku, kwa sababu kwanza kibibilia hizi vitu hakuna mtu anaitumia sana sana.
Ndio.
Lakini kwangu mimi nikisoma nimejifunza kwamba nafaa kufunga siku 3 kwangu mimi inanisaidia mambo mengi.
Ndio.
Jambo la 7 ni siku iliyobarikiwa. Mimi nimesoma nikajua kweli kweli siku ya 7 nikikaa hapa kuna baraka nazienjoy.
Ndio.
Namba 12 inaongea kuhusu utumishi wa mapriest. Kama sasa kitu kama hiyo utaambiaje mtu, itamfaidi nini? That's why nilisema kuna namba nyingine iliwasaidia wale waliotumia wakati ule. Kwetu sisi sasa hakuna kitu sisi tunapata hapo tena. Ni kujifunza tu the message of that number.
Okay.
Bas, kama haina kitu ya kuongea kwa maisha yako, wachana nayo.
Wachana nayo.
Wachana nayo.
Shukran sana Bishop kwa kufika. Naona muda wetu umefika mwisho, lakini asante sana kwa kufika.
Thank you.
Labda hadi wakati mwingine tulikuwa tunamalizia hizi nambari ambazo zimeweza kwenda kusalia, kisha tutaangalia hili swala la ndoto, ufunuo na maono.
Ufunuo, maono. Yes.
That is deep also. Shukran sana kwa kufika.
Asante.